Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Nipende kukaribisha mtazamaji, mfuatiliaji tutorial zangu za FL Studio. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye hii tutorial ya Amapiano Beat. Nataka nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza kumake Amapiano beat ambayo iko na vibe na iko na distortion au beat ambayo imejaa, inajitosheleza, inaweza ika sound kwenye chombo chochote au kwenye speaker yoyote ile na ikawa imejaa, ipo clear. Ni project ambayo bado sijaifanyia mixing wala mastering kama jinsi ambavyo unaona kwenye track mix yangu. Hakuna kitu namba moja, haina namba mbili, namba tatu. Nilichokiweka na kumix ni jingle na voice ambayo nimerekodi ili iniletee emotion kwenye beat yangu. Utasikiliza jinsi ambavyo imesound na jinsi ambavyo nimemix. Sasa kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kabisa kufika kwenye channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuwe sambamba pindi ninapokuwa na upload video mpya. Na kwa wewe ambaye unahitaji sample, namba ipo chini hapo ya screen, unaweza ukanicheki WhatsApp, tukafanya vitu ambavyo vikawa vinaeleweka zaidi. Nimetumia tempo ya 112 kama jinsi ambavyo nimekwambia ni amapiano beat. Nimetumia tempo ya 112. Amapiano nyingi sana zinapigwa 112 mpaka 115, japokuwa zipo zinazoshuka pia zipo zinazopanda, ila amapiano nyingi ambazo zinasikika au ambazo ziko na ambazo wasanii wengi wakubwa wanatumia ni 112 mpaka 115 amapiano beats. Yes. Kitu ambacho nimekifanya nataka nikushow. Kitu cha kwanza niliweka shakers ya kwanza kwenye beat ambayo ilikuwa ina sound hivi. Baada ya kuweka hiyo nikaamua kujaza na shakers ya pili ambayo ilikuwa na sound hivi. Baada ya hivyo zote nikaja namba tatu ambayo ilikuwa ni chords. Kitu kingine ambacho chord yangu ilikuwa ina sound hivi. Yes, kama unaona ni mbili moja mbili moja mbili kama jinsi ambavyo umeona. Na kitu kingine ambacho nimekifanya ni kuja kwenye upande wa log drums. Log drums zangu zilikuwa zina sound kama hivi. Nimezipiga log drums kama jinsi ambavyo unaona, perfect log drums ambazo zime sound better, zime sound hivi. Acha kwanza nizime ikodi. Yes, kama hivyo jinsi ambavyo umesikia log drums jinsi ambavyo zime sound. Utasikiliza jinsi ambavyo zime sound pamoja na beats. Nataka niende chap chap hii tusitumie time kubwa sana. Nataka tutumie dakika 10 tu kuelekezana beat nzima hii jinsi ambavyo nimeipiga. Na nikaja kitu namba kingine, tuseme kitu kingine ambayo ilikuwa ni kick. Kick yangu nimetumia hii hapa, nimetoa kwenye sample za amapiano beat, nimepiga 4 step na sound better. Yes, ka hivyo ni kick ambayo iko na distortion na pia imejaa. Nikaja kwenye drums nyingine ambazo zilikuwa zina sound hivi. Yes, baada ya hiyo sasa nilikuwa nahitaji kitu ambacho kitaleta feelings na yani kitaleta vibe kwenye beat yangu. Nikapiga kama lead fulani hivi ambazo zimeleta vibe beat nzima nimeiweka. Hii hapa ina sound hivi, inaleta vibe. Yes, kaa hivyo. Na nikaja sasa kwenye upande wa Pande mwingine kwenye pads nikawa nimezipiga kama hivyo. Yes. Na kwenye upande wa ile sauti ambayo nimekuambia, sauti yenyewe ina sound kama hivi. Unaweza ukaisikia hapo jinsi ambavyo ina sound. Sauti ambayo nimekuambia nimeirekodi mimi mwenyewe na nimeclick kitu hiki na nikakiweka. Sauti yangu ikawa ina sound hivi. Normally kabla sija add effect yoyote ile. Kabla sija add effect yoyote ile ilikuwa ina sound hivi. Let's say nizime effect zote afu sauti yangu ikawa ina sound hivi. Ni sauti ambayo ipo clear, haina kelele, haina nini. Yes, baada ya kufanya hivyo nikaja kuweka effect. Effect ya kwanza ilikuwa ni compressor, ni R Vox Stereo, na effect ya pili ilikuwa ni ya auto tune kama jinsi ambavyo unaona auto tune. Hii hapa ni auto tune. Yes, yeah, kama hivyo. Plugin nyingine ilikuwa ni sound shift kama jinsi ambavyo unaona. Kama hujui kutumia basi unaweza uka comment kwenye video nikakuelekeza jinsi ya kutumia plugin zote ambazo nimezitumia hapa. Na kitu kingine ilikuwa ni reverb, nimetumia reverb 2. Na kitu kingine ilikuwa ni sound good. Hii hapa ni distortion kwa wale ambao hawajui, hii ni distortion. Kuna distortion na aina nyingi sana, na maproducer wakubwa sana wakati wana mix vocal wanapenda kutumia distortion kwa sababu ya kumpa distortion, tuseme inaongeza, yani kwa mfano mtu alikuwa anaimba fulani hivi kama ajikubali, au anaimba sauti imelegea, anaimba kama analia. Sasa hii inampa emotion na mnyanyua kwamba aonekane anaimba kwa feelings na anaimba kwa punch ambayo inahitajika. Kwa mfano mtu anaimba kama analia fulani hivi, basi mwadie distortion, japokuwa siweke distortion nyingi sana. Sikiliza sauti yako jinsi, sikiliza sauti, tumia sikio vizuri kwa kusikiliza sound, maana distortion ikizidi ni matatizo. Pia ikiwa ndogo sana inaweza isifanye kazi vizuri. Kwa hiyo sikiliza vizuri sikio lako, alafu angalia jinsi ambavyo inatumia. Hiyo ni distortion, inaitwa Sound Good, ni plugin ya FL Studio. Nikaja kutumia plugin nyingine kutoka kwenye FabFilter. Hii hapa inaitwa Saturation. Hii saturation nimeitumia kwenye upande wa, kuna upande wa frequency huku feedback, mixing feedback, frequency and the dynamic. Huku sijagusa kwa sababu nimechagua preset hii hapa. Ala, nikaja kwa ambako nimegusa ni upande wa tone. Upande wa tone nimeshusha mid, bass nimeacha katikati, nimeshusha mid, nimepandisha high, nimepandisha pia na high tena, maana hapa wamepanga high level kwenye pande mbili, na kuna high level na high ambazo ziko upande wa mid. Zote nimezipandisha, ya mid nimepandisha kidogo sana kwa sababu inakuwa iko na kelele. Kwa hiyo sikutaka kelele na high, ile high kabisa nimeipandisha zaidi na kushusha mid kabisa. Mid nimeikata kidogo. Kwa saturation yangu pia inaongeza feelings fulani kwenye vocal, ionekane kama mtu alikuwa bado halii. Ni kitu kile kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo ukisikiliza hapo vocal yangu jinsi ambavyo ina sound hivi. Yes. Ukisikiliza vocal kabla sijaweka mixing unaona tofauti mkubwa sana kwenye vocal. Sikiliza hapo vocal. Nasikiliza baada ya kuweka mixing. Yes, kitu kama hicho. Kwenye hii beat sina la ziada zaidi ya hicho. Naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngolo Sound Music. Kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupiga hizi ya mapiano beat, basi dondosha comment yako hapo chini kwamba nifunze au tufunze. Mmoja awe anaelewa kile ambacho tunakifanya.
Sasa mpaka hapa nakuwa sina cha ziada, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kwa wale nimesema, kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji kujifunza ku make beats ya mapiano mwanzo mpaka mwisho, basi comment hapo, comment vyovyote vile ambavyo wewe unaweza au unaona kwamba utanielekeza mimi kwamba nikuelekeze jinsi ambavyo unaweza kumake amapiano beats. Hii ni amapiano beat ambayo ina sound na vibe ya kutosha. Sikiliza jinsi ambavyo ina sound. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Naitwa Black Star Music TZ.